Mnakuja mkiongelea wasanii, muwa munawaambia wazi, muwa mnaambia wazi wasanii wajifunze, wajifanye mazoezi, wasipoteze mziki, kwa sababu yeye asikuja akisimamia mpaka Tanzania hapa ndo watanijua Kenya, watanijua Kongo, watanijua Msanii unapasha kujulikana Afrika zote.
Mm. Ndio. Mm.
Diamond sio mpaka sisi wa Kongo tunampenda, hata na maisha ya Kifaransa wengi
Mm, kweli.
wengi wanampenda msanii mkubwa wa Diamond wenu, wewe mnamjua huyo.
Vipi sasa hivi upo Kongo au upo UFARANSA?
Nilifika Kongo kutoka juzi.
Ah, okay, sawa sawa. Nimeona
Ni vipi Tanzania?
Tanzania bana, huku mambo ni mazuri. Tunamshukuru Mungu na kiukweli Kongo imekuwa ni
Eh, unajua
moja ya nchi ambazo ni kama tu ni ndugu wa Tanzania tuseme.
ku- Kongo ni ndugu, lakini si unajua sisi tu baadhi ya maichi ambayo tunaitumainia kama sisi Waswahili ni Tanzania, Kenya pale Uganda kidogo, lakini nafikiri nimeshukuru kwanza, ninafurahi hivyo tunapiga stori saa hizi.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa na maongezi yetu ilikuwa ni kuhusu wasanii, si ndio?
Ya, ndio. Hivi lakini nataka tu nifahamu hivi kabla hatujaingia huko, nataka nifahamu hivi Kongo Kiswahili huwa mnajifunzia mitandaoni au kuna maeneo huwa mnazungumza Kiswahili tu?
Eh, eh. Mm. Wow.
Uh-uh.
Kiswahili ya Kongo ina na utofauti.
Mm.
Kiswahili ya Kongo ina tofauti umoja ambao huku kuna watu sahizi mahali tunaokaa hapa Lubumbashi wao wanaongea Kiswahili, lakini Kiswahili ambacho kiko utofauti kubwa.
Mm. Mm.
Sasa mimi Kiswahili mimi ni mzaliwa wa Kalemi, si unajua Kalemi?
Mm. Mhm.
Mimi ni mzaliwa Kalemi, pahali ni pahali si unajua ni pembeni ya Tanganyika.
Tanganyika huko
Waga huko tunaongeaka Kiingereza tukigaiga Kiingereza ya Kitanzania hivi. Unajua sasa huko juu Lubumbashi huko kokote huko tuna dangadanga wao nao wanaongea Kiswahili, lakini hata sisi kama tukija hapa wanatuonaga sisi kama ni sisi tunakuja kama Watanzania kuliko wao.
Mm. Eh.
Wao pia wana Kiswahili lakini Kiswahili chao ni tofauti kubwa na hicho mna na hiyo tunapiga historia sisi.
Ah. Ah, hapo nimekuelewa vizuri.
Mm.
Juzi tumeona mitandao mingi ya kijamii imeripoti kuhusiana na show ya Fally Ipupa. Nataka nifahamu hasa wasanii wa Afrika ambao wana uwezo wa kujaza show kubwa kama ile kwa hapa Afrika ni wachache sana. Fally Ipupa ni msanii wa namna gani hasa mpaka ana uwezo wa kujaza show ya watu 80,000 hasa kwenye taifa kama UFARANSA?
Mm. Ah, basi unajua labda mimi nifikie huko tutapiga stori kidogo kidogo.
Mm. Mhm.
Labda ya kufikia huko unapasha kufahamu kama baadhi ya maichi ya Europa ambao wa sisi Wakongomani, unajua Kongo ni nchi mnene, lakini tunaishi kwa tatizo nyingi sana na Wakongomani tuku ni watu tusha maki ni watu tunawazoea kuruka sana nchi yetu, na bora mtu akajipanga nchi ya kigeni huko atakaonea usalama ndo anakaa huko.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Mara ya kwanza tunajua Fally Ipupa ni msanii ambao anakaa nchi ambayo inaongea Kifaransa,
Mm. Ndio.
ni wasanii wa Kifrakofoni.
Ndio.
E, kuna maichi kama Kongo ya Kinshasa, Kongo ya Brazzaville, Kongo ya nini Kamerune. Juu kama unajua maichi ni
Eh.
Cote d'Ivoire, maana maichi iko nyingi kama 10 hapa Afrika, maana nchi zote hizi
Gine. Gine pia.
kuna vazi ya maiji kama Togo, Benin, kuna maichi nyingi sana ambao wanaongea Kifaransa.
Ndio.
Waga Fally Ipupa ni mtu anachugua mziki wa kiasilia ya Kikongo, waga anagusanisha na wasanii wenzake, kwa sababu UFARANSA wasanii wengi wanatwendi na wasanii wa maana UFARANSA ni Wakongomani.
Ah.
Ni maana unaona uwezo wa Wakongomani kwenda UFARANSA ni kitu kama tunaweza kusema ni kitu kawaida, unajua hivyo.
Ni simple yani. Mm.
Ah. Kuna wasanii wengi wengi, wasanii wakubwa ambao wanasikilika UFARANSA wanafanya vizuri, maana ukipita hata kwenye YouTube ukipiga Gims utampata, Naza, K Black, make ni wengi.
Mm. Ndio.
Unajua Dadju, kuna wasanii wengi sana ambao ni wasanii wa Kikongo walizaliwa pale UFARANSA na wengine walienda pale akakaa, ndo mtu akaanza maisha.
Ndio. Ndio.
Dada, maana hicho ni kitu upesi, na mara nyingine Fally Ipupa ni msanii waga hakwaki na ujanja katika maisha yake.
Ah.
Ni maana unamwona hata sisi wa Kongo wenyewe waga sisi tuliondoka hapa mzee na tukafata hiyo show huko hivyo, kwa sababu ni mtu mwenyewe anajua kuheshimu anachokifanya, anaheshimu maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Pia ni mtu mwenye anajua heshimu na kila mmoja na baadhi ya wasanii wenzake anawapaga heshimu. Sio, unanielewa?
Yaani mashabiki wengine ambao mlitoka Kongo mkaenda UFARANSA kwenda kutazama show ya Fally Ipupa.
Mm.
Huo ni upendo mkubwa eh?
Ila bila shaka, bila hata kuzungumzia uongo, hakunaga msanii.
Mm.
Tunajua Kongo tuko hivyo,
Mm.
wao wasanii wanakaa UFARANSA, basi sisi tunawachukulia kawaida yao kama wao ni Wafaransa, lakini ni Wafaransa, lakini ni Wakongomani,
Mhm. Ndio.
kwa sababu muziki wanaopiga wao ni muziki wa ambao ni muziki wa Faransa, ndo wanaopenda muziki wao wanaopiga.
Ndio.
Sasa Fally Ipupa anapiga muziki wa hapa kwetu Kongo, muziki wetu ni rumba. Unajua kama Tanzania mna Bongo Flava.
Mm. Eh, Bongo Flava eh.
Hapa kwetu Kongo ni rumba, maana ni mtu aliofanya nguvu kali, anapiga rumba yake wakati ameenda kuzunguruka UFARANSA na anapata wakati nyingi sana, mara nyingine anapiga stori na rais wa pale UFARANSA.
Mhm. Mm. Ah, Emmanuel Macron.
Eh, mara mingi sana maanake sisi kwa kawaida tunamchukulia kama ni mwenye kwanza utanisamee kidogo eh.
Mhm. Na ehe.
Kuna vazi ya vitu vingine ambavyo Kiingereza kina sisi Kiingereza so hatujui kawaida hivyo.
Hamna tatizo.
Kwa hiyo tunapiga Swahili tunatia na Kifaransa maanake hivyo vitu kama hivi.
Nakuelewa vizuri. Mhm. Mm. Sawa kabisa. Lakini swali kubwa hasa kwetu sisi Tanzania ni tunafahamu Diamond amefanya kolabo na wasanii wengi sana wa Kongo na zimekuwa na zina mafanikio makubwa sana.
Eh, mm, wa Kongo
Ukiangalia mfano mtu kama Fally Ipupa hivyo tumemtaja hapo,
mm, Koffi
Koffi pia, Innoss pia ya zimefanya vizuri sana.
na Innoss eh,
Diamond na ile jamii ya Francophone ile pale, ukubwa wake uko vipi hasa?
eh, mm. Oh, mzee wangu Diamond au bila kuzungumzia uongo
Mm.
ni msanii kwanza, sisi tunampaga maua, unajua sio yeye peke yake, sio yeye peke yake, sababu sisi Kongo tuna mara kama nne, lakini tuna mara mbili, kwa sababu kuna vazi Ya maruga tatu wao wanaongeaka ruga kali kama Kiswahili ni Lingala.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kuna wanaongea Lingala na sisi hapa tunaongea Kiswahili.
Mm.
Sisi waongea Kiswahili, wasanii ambao tunawahitaji na tunakubali.
Mm.
Hata ukiangalia mara mingi sana, kama mtu hana kazi akitaga kufuata mziki waga tunapendaka mziki wa Tanzania.
Mm. Mm. Mnakuwa mnapenda kuwasikiliza.
Tunawasikilizaga sana. Basi tukimwacha hata Mondi, tunachukua habari ya Konde au kina Mbosso, kina Mario na wengine wengine, wao tunawakubaliaga sana.
Aha. Ndio, ndio. Okay, sawa.
Mm.
Mwanzo ni ujumbe wako ambao ulinifanya mpaka nikasema nikupigie ni credit ambazo sisi wa Tanzania ama media za Tanzania zimeonyesha namna ambavyo Diamond ni mkubwa kutokana na kwenda kuperform kwenye show ya watu 80,000.
Eh. Sasa sasa iko hivyo, hiyo ndo swali.
Ehe. Eh.
Mimi kwanza ni mtu ambao na wafuatiliaga kwa sababu Tanzania ni nchi ambao nazipigiaga story kama Mungu akitulinda vyema, wazi ya miaka tunaenda, natamaniaga mimi niwe hata Mtanzania kuliko maichi ingine.
Mm. Mm.
Waga ni maana napendaga ni maana napendaga sana wake baadhi ya vitu vyote mnaovipenda wakati mnafanya ufafanuzi wa wasanii, na mimi nakuwaga nikifurahi,
Karibu sana. Mm. Unaangalia.
nikisema kitu ya kwanza ni kama si unajua maisha yoyote na maisha ina mwanzo, mara nyingine ina na mwisho.
Aha. Eh. Mm. Kweli kweli.
Hiyo hata kama mtu alikuwa akifanya ujanja, kuna muda ingine akifika atajikuta kama amepungua nguvu, zikiisha, yule mtu atatamani aanze kumbuka mabaya na ameachia hapo, ameanza kuwaza na mema itakuja vipi baadhi ya hivyo alikuwa akipitia.
Kweli. Kweli.
Sasa Diamond ni msanii mkubwa, Rayvanny pia, kwa sababu kwanza show yao sisi ya, wakati wanapiga show na Ferre Gola pale Ufaransa, wakati ile sisi tulikuwa pale ile yale hatukuendaga show, tulikuwa pale kwa mabiashara vingine vingine tunavifanya pale vile ambao tulikuwa kati pia, sababu unajua kama mnafanya uchambuzi wa kumwendesha msanii awe mkubwa
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
mara mingi kuna wachambuzi wengine tunawapenda wachambuzi wengi sana kama ni Mondo nini hivi, sijue huyo mzee naye unamjua ule mzee unajua kuna mwingine hivyo, kuna mwingine hivi ambao majina wengi wengi siwafahamu sana.
Elmando. Eh. Dr.
Mimi nilipendelea wakati napitaga Instagram nikipata posti yako naanzaka mwanzo pia nikafika na mwisho, maana bana najifunziaka kitu nikasema bora mimi niingie niongee na ndugu yangu wa Tanzania.
Upupu. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Unajua msanii waga hapashwe kupewa maua pa nafasi hapapashwe kumpa maua.
Mhm. Mm.
Pia msanii anapashwa kupewa maua pa nafasi panaostahili.
Ndio.
Unajua, kwa sababu ukiangalia wakati Diamond alipitaka siku moja akipika live akiimba kipindi akiimba ambao mustari Fally Ipupa alipitaga nao kwenye kolabo yao,
Mm. Mhm. Ndio.
utakuwa ukiona kama msanii hapa mkamilifu na akipika fasi kumake fasi kama hii ile pahali ya kiwanja atafanya ni noma kabisa.
Mm. Mhm.
Sababu mimi nikuja sasa tu, wakati aliofika hapo nikikuja nikiangalia watu wanakuja wakiongelea vingine vingine ambao haiko ndo wao wanavifikiria, ni kama ndo ukubwa ulimfanya Watu wafurahi.
Mhm.
Unajua Fally Ipupa kama unafanya kolabo kwanza na watu, wakati yule mtu huo ulifanya kolabo, yeye ndo mwalikualika wakati alikualika kipindi yeye mistari aliyopita nao maki watu watakuwa wakifurahi. Ukianza Fally Ipupa aliimba Kiingereza, aliimba ni Lingala katika kolabo yao ya wakati animba Lingala, wakati walipita kwenye show nilifurahi mimi kitu ambao Mondi alinichanganya katika kichwa changu nikafurahi ni vazi ya vazi, namna alivaa.
Lingala. Ndio. Alivaa vizuri.
Alivaa vizuri mzee, ila alikuja akikosea kitu kimoja.
Ndio.
Ukifuatilia wakati anaimba utakuja ugundua kama Mondi na sauti haikuja inaambatana na vitu ambao walikuja wakipangia waimbe kwenye show. Sijui kama unafuatilia tia hiyo yale video, uangalie kwanza sauti. Msanii anapaswa kujifanya mazoezi. Kwa sababu na Mondi naye ni msanii mkali. Mondi hata akienda kwenye Amerika huko maichiichi ingine ni msanii mkali.
Anafaa vizuri.
Sijui. Ni msanii anafaa vizuri, hakuna mtu mwanamwongelea mabaya, lakini ubaya waga unaongelewaga.
Ndio.
Pia kitu tofauti ni kama msikuje mnapendelea msanii mmoja, kwa sababu Tanzania sio hichi kidogo. Hata hapa Kongo, hata hapa Kongo msanii mkubwa sio mpaka Fally Ipupa. Unajua nimpa mifano kama Gims ni msanii, ni Mkongo, baba na mama ni Mkongo, lakini ni msanii ambaye anafaa vizuri na anawapigaka Wafaransa siku kwa siku. Ni msanii mkubwa anaongelewa Ufaransa kila siku na siku. Unajua sasa iko kama Tanzania wasanii ni wengi sana.
Kweli.
Kama kina Konde ubaya wa kumwongelea msanii kama Konde ni mahusiano isikuje ikaingiliana na kazi.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wanawazidi, kuna watu maarufu wanakaa pale Tanzania wanafanya biashara tofauti, lakini wanawazidi wao, ila wao tunaongelea kama wasanii, unajua Wasanii nao na msanii yuko na maisha yake.
Kweli.
Kama wewe leo hapa ni mchambuzi, Unaanza chini, siku moja Mungu atakaopenda atakuinua, utaongelewa pia na wewe kwa namna ingine na ingine pia.
Ndio. Kweli. Kweli kweli.
Unajua hii
Ndio.
Mnakuja mkiongelea wasanii muwa munawaambia wazi, muwa mnaambia wazi wasanii wajifunze, Wajifanye mazoezi, wasipoteze mziki, kwa sababu yeye asikuja akisimamia mpaka Tanzania hapa ndio watanijua Kenya, watanijua Kongo, watanijua msanii unapasha kujulikana Afrika zote.
Ndio.
Diamond sio mpaka sisi wa Kongo tunampenda, hata na maisha ya Kifaransa wengi
Kweli.
Wengi wanampenda msanii mkubwa Diamond wenu wewe mnamjua huyo. Hata kama nini Konde huyo Rayvanny ni wasanii wakubwa, wanaongelea wasanii pahali pengi hata hapa nchi ya Afrika ya sisi wasema Kifaransa huko. Sio mpaka Tanzania wanaongelea, wanawapigia story. Kwanza ukifuatilia hata vazi ya mavideo ambao wanaitoa YouTube utaona kama ni wasanii na sifa sisi tunawapaga ni unaweza kuona hapa Kongo kuna msanii mkali anakaa ndani ya Kongo ni Fally Ipupa basi, kwa sababu yeye ndo akipiga wimbo unaenda, yeye akifanya kila kitu kinaenda. Lakini tunaonaga utofauti Tanzania, unakuja ukiona mara nyingine Mondi anawezi kapiga wimbo, wimbo unabuma, kama Harmonize akipiga wimbo, wimbo unaenda vibe, au Rayvanny au kina Mario au kina Mbosso, unajua wanapiga nyimbo zenu za Kiswahili.
Ndio.
Mzee wangu hata Wangala wa ndugu yetu wa Kongomani wasema Lingala wanawapenda, na maana mziki tunaosikiliza siku na mchana kuliko hata mziki ya wasanii wetu.
Lakini Diamond ambacho alifeli kwenye show yake umesema ni hakufanya mazoezi.
Mazoezi ni kusema nini? Si unajua wakati wanampa kuimba live, unajua kama hata ulimfuata kipindi alipiga kwa Masava.
Mm. Mm, niliona.
Sisi tulikuwa tunashangilia kwa sababu Komasava kwanza ni mstari ya Kifaransa, sijui unaelewa.
Eh. Eh, kwa Masava. Mhm.
Ni mstari wa Kifaransa inasema maki wakati wanatia yale ngoma, ngoma ilikuwa ikiimba, mara nyingine utawazia ni kwenye baa,
Mm. Mm. Mm.
unaona walikuja akipiga ni mziki kuma mziki unapiga koma sava koma yeye anabakia hapa chini akidansi.
Mm.
Ukimfuata vizuri hakuimba. Kuna kama wakati Wizkid alipita kwenye show ya kwanza, unaona eh?
Mhm. Mm.
Yeye pia alipika playback, ya sikupiga hivyo, alipika playback, lakini playback yake ilikuwa ikisikilizishwa na madj na sauti yake.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Unaona, wakati unaenda kwenye show unaenda ni kujitambulisha nguvu ya kimziki, lakini hauendi kutambulisha wimbo.
Mm. Mhm. Kweli, ni wewe uimbaji wako hasa.
Eh, uliimba kwenye studio ni vizuri, wimbo umesikilika, lakini kwenye show unaenda wewe unaenda kujitambulisha wewe nguvu ya usanii, lakini usiende kutambulisha wimbo, maana kosa aliyofanya ni msanii mkubwa, mimi namkubali, awaga haiko kusemea kama hatupendi, maana sisi tunapenda wasanii wa Kitanzania kuliko hata wasanii wa Kongo.
Mm. Mm. Mm.
Ukongo tunapendaga mpaka Fally Ipupa ndo msanii mkubwa, ndo msanii anaeleweka basi. Lakini Tanzania wasanii ni wengi kwa sababu wanafanya vitu vya maana.
Mm. Mm.
Sasa kitu kinapasha mnapasha mnaongelea ya kama msanii wakati unaalikwa au kama hashikualikwa tena, pia ni mahusiano yao ilifanya.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Hata kama msanii akilipa pesa, kama wengine wanamwongelea kama alilipa pesa akaomba akaja, ni kawaida, ni kawaida, kawaida yake yeye angekuja kutambulisha wimbo, kawaida yake tulitumainia haja ajitambulishe, kwa sababu UFARANSA hapa kuna wasanii wakati watamwona huyu msanii anaimba vizuri, mtu anaenda mtandaoni anaangalia ni msanii wa nchi gani.
Mhm. Mm.
Ukimwangalia hata yeye hakutambulisha nchi ya Kitanzania kama Rayvanny aliyofanya.
Eh.
Rayvanny alipata yale muda, lakini asikuperform vikubwa, alipata muda ya kupandisha na watu waliokuwa kwenye show, akawaambia UFARANSA Tanzania, UFARANSA. Maanake watu deja wanakuja wakijua huyo msanii ni msanii wa Kiingereza anatoka hichi ya Tanzania. Watu wanaenda wakimtazama kwenye mitandao fulani wakati yeye walimpa muda mkubwa, walimpa muda kwa Fally Ipupa wakiimba Fally Ipupa alimpa muda, aliperform na nyimbo mbili, so nyimbo zote ilikuwa ni nyimbo zake yeye, haikuwa nyimbo ya Fally Ipupa, ilikuwa ni nyimbo zake.
Wanamfuatilia. Diamond. Mm, kweli. Mm. Ndio.
Tunaona wakati wanakupa kitu kama kile, ni maana mimi nilikuwa nikifuraha kama msanii wetu wa Kiswahili leo hapa Diamond afanye mazoezi, kwa sababu ni msanii mkubwa, anapaswa kufanya mazoezi ya kwanza kujua namna gani ya kupinganisha playback ya kwenda kujitambulisha kimataifa na playback ya hapa nje ya nchi ambayo hata watoto wa nchi hata kama ngisi kuna mzoea hapo, akikuja anapiga huko nyimbo zinapiga yeye ameambia nimbeni, si unajua ni Kiswahili watu wanaimba kama kawaida
Mm. Kweli, kweli.
lakini pahali hapo walipokuwa UFARANSA pale hapakukuwa pahali ya wewe upite na nyimbo zikipiga wewe uje udensi, ilikuwa ni watu wa Kifaransa ni watu wanapendaga sana kufuatilia vitu.
Mm.
Unajua Wakongomani kama unapiga mziki hapa Kongo, ukikuja kufanya show kama ngisi wanaopiga mara nyingine wao wanaopiga pale Tanzania, kwanza akija hapa mara nyingine anawezi kuapa kama asitofikaka Kongo kupiga show
Mm. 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 Mm.
kwa sababu Kongo kawaida ya muziki unapiga wewe, unawaambia watu waanze lalamika, watu wakuimbie waga, hivyo vitu hawavizoeaki. Wao ni watu wanapendaga una
Yaani Wanapenda kusikia sauti ya msanii mwenyewe, yani kuimba mwenyewe live.
Nakuelewa. Wakongomani wanapendaga wanasikia sauti msanii, sio kama ukuwe na sauti mzuri kabisa ndo kunakuwa msanii, hapana, lakini unakuwa unaimba hivyo ulivyoviimba, ila tofauti ya studio na live unakuwa msanii wote duniani kunakuwa paka utofauti.
Mm. Sawa kabisa, sawa kabisa. Mm.
Waga majifunzo ya hivyo ni majifunzo mazuri, inawafanya wasanii wanaendelea.
Mm.
Pia kitu ingine nataka kumiomba,
Mhm.
muwe mnawazungumzia wasanii wote, kwa sababu Tanzania wasanii wengi ni wasanii wazuri.
Ndio.
Wasanii wasikuje wanafanya mpaka mazoezi ya Tanzania, maana hichi dunia ni kubwa, baadhi ya watu wengi wanatamani wakiona siku moja msanii kama una kama maki.
Ni pana. Mhm.
Nikirudia kitu kingine utanisamee wakati tunaongeaongea na gusagusa vitu vingi sana, si unajua
Ndio, sijali, sijali mwalimu. Mhm.
wakati ufafanusho wa utenganisho wa wasanii ni unajua muziki wa Kitanzania, muziki wenyewe wa Kitanzania si Bongo Flava, si ndio?
Mm. Mhm. Bongo Flava, ndio.
Wakati hapa Kongo tuna narumba, Fally Ipupa anajitahidi waga, ukimfuatilia mwanzo na mwisho, bado na leo Fally Ipupa hajapiga amapiano.
Mm. Ah, kutokuimba miziki mingine. Mm.
Hajapiga amapiano. Fally Ipupa anatoka na rumba, akaangalia kama saizi rumba zimekwisha enda, anaacha mziki wa rumba, albamu yake ya rumba anaitia ndani, anavuka nje, anaenda UFARANSA, anaenda kujifanya mazoezi na Wafaransa, amechugua mziki wa UFARANSA, wakati anaupiga ndo anakuja na rumba anatilia juu, unajua baki anagusa unaona namna hii anagusa watu mioyo na anawaambia watu kama sio hii, huu msanii anaimba mziki wao ndo sisi ni maana unaona Fally Ipupa tunaupenda kwa sababu ni msanii anajifanya ukubwa na mziki wa ndani ya nyumba.
Ndio. Mm, ndio. Sawa kabisa.
Na kupitia hili na ni shida tulikuwa tukiombea siku moja tukimwona Mondi anafanya vizuri na nyimbo za maichi tofauti, anafanya vizuri na nyimbo za kama wa nini ndugu yetu wa Nigeria
Mm. Mhm. Mm. Eh, kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Asake,
namna si unajua wao wanapiga mziki gani? Ni afro ka afro nini,
Afrobeat, Afrobeat.
unajua anachukua huo mziki, anachukua huo mziki pia naye anatamainiwa siku moja asije akawatenga watoto kidogo kina Harmonize.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hata leo tukisema Harmonize amefanikiwa, hajakuwa kwenye level ya Mondi.
Mhm. Yeah, kweli.
Unajua, tukisema Rayvanny amefanikiwa, wao hawakuja kwenye level.
Mm. Mm.
Burna Boy kuna muda hata wakija wakigombana, muda mwingine utawapata Burna Boy na Wizkid wanafanya mahusiano
Mm. Mm. Kweli, kweli.
kwenye kazi, kwa sababu mziki kama mnatia chuki ya nyumba hamutoenda kamwe, hamutoendelesha mziki utoke nje ya hichi.
Mm.
Mziki unapashwa nje ya hichi mnakombana, lakini ndani ya hichi mnakombana, lakini nje mnajifanya umoja.
Mm. Lazima msapotiane.
Kitu hiki ni kitu kizuri ambao kinaleta nguvu kwa wasanii. So, yeye hangekuwa msanii wa kulinganishwa tena na wasanii wengine wanakaa Tanzania.
Safi.
Huyu alikuwa ni msanii wa kulinganishwa kama hapa Kongo tuna Fally Ipupa, tunaenda hapa kina Wizkid, kina Burna Boy, tunaenda South Africa tunatafuta msanii mmoja, Cote d'Ivoire hapa tunatafuta msanii mmoja, maana wale wasanii wenye nguvu kubwa wa siku moja wanachukua muziki wao wanauendesha nje ya nchi.
Ndio. Kama Felicia. Mm.
Ni maana mimi mara ingine na leo tulikuwa tukipiga story na ndugu yangu moja tukiangalia
Mm.
mziki wa wewe na ya yeye Mondi ya mziki gani aliutoa hapa ya Happy,
Mhm.
Happy.
Wakati tulikuwa tukifuatilia hiyo mziki tunatia ufafanushi ya kama hao wasanii, unajua kama na Harmonize mara nyingine anapiga Bongo Flava anatia na Kiingereza ndani.
Ndio.
Unajua kama anapata wasimamizi wazuri waga wanabeba hata wasanii wawili wanawatosha Tanzania, wao wanaenda nchi ya Kiingereza, maana huko ndo nao wanatambulika kubwa.
Kweli kabisa.
Wanaenda hapa kama wanafanya mazoezi, wamefanya kujitambulisha na wasanii wa pale, itakuja siku moja tunaongelea historia, sababu Diamond ni msanii, ukifuatilia anaweza akafaa vitu vikubwa kupita Fally Ipupa. Waki ni kitu kinamkosea, anaga mziki wa kiasilia Kitanzania, ataenda upiga nje, ataimba nini?
Hana identity.
Si unajua hili. Mara ya pili waga namuonaga na makosa moja, akishapiga kolabu na msanii waga, kama una show hata ya ndani ya nyumba inapasha mpaka unamtafuta huo msanii, wakati wewe unaimba mistari yako, yeye naye anaimba mistari yake. Hiyo inamifanya kolabo yenu mtakuja mkizoea, kwa sababu siku moja haiwezi kumipashia haiwezi kukufanya unafezea kati ya watu kama alivyofanya UFARANSA huko. Unajua, kwa sababu mazoezi ya kolabo yao yeye na Fally Ipupa haikuwa kwanza, yeye anafanya mazoezi, anachukua mistari ya mwenzake, ndo yeye anaipenda kubwa kuliko yake.
Lazima.
Sasa wakati anakusimamisha kama imba live, ndugu yangu, hata wewe utajifanya mazoezi kati ya watu.
Kweli kweli.
Mwimbo kama si unajua Komasava ni featuring.
Okay.
Komasava kuna wasanii wangapi ndani hapo?
Wengi wengi.
Unajua wakati anaenda kwenye show, wasanii wote aliopiga nao yule wimbo, wimbo ni wake yeye, lakini wasanii waga hatuwajuaki,
Wale wengine
hatuwajui wale wasanii wamekwisha kufa au weko au ni yeye ndo hatamani wasanii wenzake kuwalia nusunusu ya hela wakuje waendeshe nguvu ya ule wimbo, si unajua
waimbe wote, kitu jambo liende zaidi. Lakini
si unaona
swali langu la mwisho, unadhani Diamond akiamua kuandaa show UFARANSA ana uwezo wa kujaza labda watu kuanzia labda 20,000 au
eh, si show kama VIP ni kawaida, lakini show kama mauwanja waga hiyo mimi sina na imani. Unajua utofauti utakuwa Kongo, wakaaji wengi wa Kongo ndugu yangu waga wanakaa UFARANSA. Unaweza ukafika UFARANSA unajiuliza kama hapa ni Kongo niko au ni nchi ya ugeni. Jua unanielewa hapo?
Ndio.
Maki wakaaji wa Kongo ni wengi, wao wanajifanya wao wanajigusanisha wao peke yako, wanatia mitingi, wanajigusanisha. Ni maana unaonaka wao Wakongomani wana na uwezo ya kufika UFARANSA. Sasa Mondi kama yeye anataka kupiga mziki, yeye basi atakuja akipiga mziki. Si unajua hata kina Burna Boy hata Wizkid mwenyewe bado hajakuaga hajapiga show UFARANSA.
Kweli kweli.
Wao wanaelekea London, wanaelekea maichi ingine kama Canada. Jo huku kuna watu wanaongea Kiingereza, kuna waongea Kiswahili, kuna maana ni baadhi ya maichi wao wanatamaniwa waende wapige show, sio UFARANSA. Mimi sidhani. Kwanza UFARANSA kupiga show hakunaga msanii hata angisi ulimuona Fally Ipupa, yeye ndo alienda kutafuta, alienda kupeleka pesa kwa sababu aandae yale show. Unajua wao wanatafutiwa ni na mapromota. Kuna wapromota maana biashara vyake yeye ni kutafuta msanii mkubwa ana na uwezo ya kujaza uwanja fulani, wanapiga story, wanaandika yayo, yeye wanamlipa pesa, Anafanya kutambulisha show kama ana uwezo anajaza hiyo hela, wanajua namna gani watakuwa wakigawanya peke yao, tunaelewa hapo.
Kweli kaka, mimi ni kushukuru sana kwa wakati wako, na mimi pia una madini mengi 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 sana. Sasa kwa sababu tushabadilishana namba, mimi nitakuwa nakutafuta nikiona kuna jambo lote lina trendi ama kuna elimu ambayo pia tunatamani Watanzania waisikie pia Wakongo pia waisikie.
Asante.
Nitakuwa nakutafuta tunashare pia mashabiki zetu wao wanauelewa pia kuhusiana na haya ambayo unauelewa nao pia.
Asante sana kwa sababu niliona hata hapa, niliona nikifuatilia siku moja live pale Wasafi wao wanapiga shangwe ni vizuri msanii kwenda, lakini isikuje msanii mkubwa huo mpaka wewe ndo unaalikwa, uwe mpaka wewe ndo unaenda kwenye mashow za watu wengine. Waga hiyo haifanyi international, kwa sababu kama wao wanamshangilia, kuna wasanii wengi sana Fally Ipupa aliwachukua na watoto kidogo wa kidogo ambao hawajasikilika, uliwaona walikuja wakiperform. Mbona wao wasanii wote hawakuwapa sifa kama huyo? Si unaelewa hapo?
Da, kweli mi nimekuelewa vizuri kweli. Pengine kwa mtu ambaye kufahamu, pengine asema jina lako nani?
Jina ninaitwa jina ya Kikongo anaita Alain, lakini kwa Kiswahili jina langu ni Ali.
Ali.
Eh.
Ah, okay, sawa. Basi mimi nikushukuru sana na nitakuwa nakutafuta pia kwa wakati mwingine pia.
Kwa sababu mimi ni mtu sipendagi mtandaoni sana. Waka kama nilikuwa napenda mtandaoni, ungeniona na kwenye show ningekutumia hata video moja. Si unajua kuna baadhi ya biashara vingine ambao unaifanya haupashwe mara kwa mara, kila watu wanakufahamu huko, watu wanakuona kushoto kulia, hivyo hivyo. Unaona?
Kweli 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 kweli. Ila hata kama una clip yoyote, hata kama rafiki yako ambaye alishuti, hata kama tu inaonekana uwanja hivi, inisaidia pia, itakuwa ni nzuri pia.
Sawa, asubuhi nitakutumia.
Haya basi, nitashukuru sana, nitashukuru sana. Asante.
Asante.
Haya, mimi naitwa Victor Madaha, nilikuwa nazungumza na ndugu yangu kutoka Kongo na ameelezea hivyo kuhusiana na show ya Diamond.
Sawa, tunashukuru.
Watu wengi wamkijiuliza show ya Diamond UFARANSA ilikuwaje hasa, maswali yalikuwa ni mengi pia. Nadhani kwa wewe ambao umesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nadhani utakuwa umeelewa na nini ambacho pia wasanii wetu wameshauri pia kwamba wabadilike, waboreshe sehemu fulani pia. Amejaribu pia kuzungumza potential wasanii wa Tanzania kusikika Kongo na mataifa mengine ni mkubwa zaidi. Kwa cha msingi ni wasanii wetu waweze kufanya kazi na waweze kuendeleza vipaji vyao. Asante kwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Asante.
Ah, okay, poa.
Asante.
Asante kwa kutazama interview hii. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.